Chagua CCM Tunduma na Songwe, neema imefunguliwa. Gazeti jingine ni Nipashe. Nipashe inasema bado siku 54 uchaguzi mkuu jamani. Sasa wanaosaka urais wajinadi na elimu bure na bima ya afya. Hapa anaonekana Costa Kibonde, yuko Salum Mwalimu, lakini vile inaonekana Dr. Samia Suluhu Hassan. Gazeti la Nipashe umeweka habari zao hapo kuhusiana na Wasira atabiri rundo la kula kwa Dr. Samia, haipoi haikamatiki. Wana CCM wamiminika kumsikiliza mgombea. Dr. Nchimbi asema ndani ya siku 100 tume ya maridhiano itaanzishwa. Wakati huo mgombea naye wa chama chetu, vyama vyote ni vyetu.
Sawa.
Sababu vyama vyote hivi vinajiendesha kwa hela zetu. Kuna chama kina hela cha kujiendesha kwa hela zake.
Sawa.
Chama chetu. Kwa hivyo sawa, wagombea mbalimbali umewasikia hapo wakiwa wanatoa ahadi mbalimbali kuhusiana na kampeni hizi za uchaguzi, lakini yuko mgombea wangu, yeye anatoka chama cha wakulima AAFP, anaitwa Kunje Ngombale Mwiru. Anasema akichaguliwa kuwa rais Ikulu pale, Ikulu ya Chamwino na Ikulu ya Magogoni, atafuga mamba kwa ajili ya mafisadi.
Kwa ajili
Mafisadi wote wanatumbukizwa kwenye
Kwani yaani ukigundulika wewe ni fisadi.
kwenye mto wa mamba, kwenye bwawa la mwamba.
mafisadi wote sasa ule wimbo ameubadilisha yeye. Mafisadi wote watapelekwa Ikulu kwenye bwawa la mamba.
Turu kwenda kuliwa na mamba.
Kimchagua Mwilu kuwa rais, mafisadi wote anasema Ikulu watafuga mamba kwa ajili ya mafisadi.
Sadi.
Huyu ni Kunje wangu mimi. Sawa. Ndaki William, sera umezisikia. Wanasema ukiwachagua watafanya nini? Nikusikilize na.
Ya, nimesikiliza sera nyingi na shauku kubwa ya wananchi imekuwa ni kusikiliza mambo makubwa manne ambayo yanawagusa moja kwa moja. Jambo la kwanza, wananchi wengi walitamani kujua vingi kuhusiana na swala zima la afya, kuna swala zima la elimu, kuna swala zima la miundombinu ambayo miundombinu ndio tunazungumzia hizo barabara, viwanda, lakini pia kuna swala la uchumi, sasa ndio tunagusa viwanda. Kwenye swala la elimu imekuwa ikisemwa mara kwa mara, wana sisi mkituchagua tutatoa elimu bure, mkituchagua tutatoa elimu bure. Labda tusaidizane hapa na mimi, na kwa kuwa na wananchi wapo, tusaidizane kwamba elimu bure, elimu bure, elimu bure inayosemwa ni ipi? Kwa sababu mara mwisho sasa hivi elimu bure kutoka shule ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza mpaka sekondari. Sasa wengi wanakuambia sasa hivi itakuwa elimu bure mpaka baadhi ya level nyingine za elimu, kitu ambacho watu walitamani kukijua pia. Lakini ukitaka kugusa Mtanzania moja kwa moja, maana yake vyema zaidi uguse swala zima la afya, si ndio? Tumesikia hizo bima na nyingine zimepewa majina. Huyu atakuja na bima ya namna hii. Kuna chama fulani walitoa bima jina lao, jina la bima likawa ni jina la kwanza la chama. Yaani tuseme kama ni chama cha Amka Tofauti, tuseme Amka Bima. Ushanielewa? Kwa hiyo bima ni kitu muhimu, lakini nachojaribu kuangalia mimi nasema siku zote kwamba kama ikitokea chama fulani kikashika hatamu, kwa maana chenye kapewa serikali, maana yake ni bora kuwa na kamati ya kuangalia na kupembua hizi sera za vyama vingine, kwa sababu kwenye hizi sera ambazo wakati mwingine zinaweza zikawa presented in comedy way, unaweza ukaona bwana kama ni kitu cha kuchekesha. Mfano, mtu anakuambia sisi tutafuga mamba, si ndio? Kama ulivyosema Ali, si ndio? Ukiangalia kwa ajili ya mafisadi.
Mamba kwa ajili ya mafisadi Maana mafisadi tunawaona wapo.
Kwa wao kisha kuwa fisadi, sisi tunakamata na
Ikitoka tu ripoti ya CAG umetajwa, unapelekwa Ikulu, unaambiwa njoo Ikulu.
umetaja njoo hapa.
Unajua unaenda kula maziwa, kumbe ukifika Ikulu unatumbukizwa ziwa la mamba.
Njoo bwana tukupongeze. Hautoki. Lakini kimsingi maana yake unaona ni namna gani watu ambao wanauchukia ufisadi kwa moyo wote. Sasa mpaka mtu kubuni labda watu tuwafugie mamba, ni unaona namna gani mtu anauchukia ufisadi. Kwa hiyo kama upo, maana yake kuna kila hatua, kuna kila namna ya kuupinga ufisadi. Nafikiri hilo pia
Bwana unasema kama upo, yaani hamna ina maana. Wewe Ndaki uoni ufisadi kwamba nchi yetu haina ufisadi?
upo, mafisadi wapo. Mafisadi wapo. Mafisadi wapo.
Mafisadi wapo ndio. Kwa hiyo tukimchagua Mwilu badala ya wale pundamilia waliowekwa Ikulu pale ya Chamwino, kuna pundamilia, kuna swala, kuna nini, yeye atajenga bwawa, sio la kufuga samaki.
Wapo wengi. Anafuga mamba.
Wanachukuliwa mamba wale wakubwa wanawekwa pale.
Wanawekwa pale.
Wewe kama ni fisadi Pelekwa Ikulu.
Sasa hoja yangu ya msingi ni kwamba ndio mafisadi wapo, si ndio?
Ndio. Wapo na unawajua.
Ndio wapo, lakini ngoja wazosote au sio, tutawataja wakati mwingine.
Niwataje? Niwataje? Sema kama huwajui sema nikutajie mimi list ninayo.
Ndio mafisadi wapo.
Tuibia hapa nchi yetu.
Sasa wanachukuliwa hatua gani kama wapo? Nini kinafanyika? Hicho ndo kinatia hasira. Kwa hiyo mimi nafikiri licha ya kutuambia mtaturekebishia hiki au hiki hiki, lakini pia mnalindaje mali za umma ambazo sisi kama Watanzania tunatoa kwa jasho, tunatoa kwa damu, tunalipa kodi tukitarajia viturudie, vitengeneze mambo makubwa ambayo yanaweza kutusaidia katika jamii yetu. Kwa hiyo sera sio mbaya. Ubaya unakuja pale ambapo mtu anaweza kutafsiri sasa mamba tena inakuwaje? Hii ni kweli kwa sababu yani inatia hasira Ali Mohamed, unaelewa? Kwa mwananchi wa kawaida.
Kwani mamba si tunao mamba mengi tu we.
Ndio tunayo Ziwa Victoria wapo wa kutosha.
Sio dudu baya mamba.
Mamba wenyewe.
Wala sio mwenyekiti wa chama wilaya hapa CCM wilaya.
Kabisa. Ni mamba mnyama.
Mamba.
Mamba mnyama.
Si tunaelewa?
Wewe pata picha ni ufisadi kweli mimi. Hii idea nzuri. Unajua mafisadi wanatuumiza.
Ya.
Ukishamuua mmoja.
Yaani wewe unamtumbukiza.
Mmoja tu. Wengine wakiona hapana, hii shughuli ishakuwa ngumu.
Hebu akobike na wewe, sera gani wewe umeona?
Mimi nimevutiwa na hii sera ya malipo kwa wazee. Imenivutia sana.
Huwa umefanya kazi
Kwa sababu wewe umefanya kazi, kufanya kazi ili mradi uwe ni mzee ambaye umelitumikia taifa hili, hujalitumikia taifa hili. Hawa ni wazee wetu, lazima ifikie wakati tuwaenzi, tuwalinde, lakini tuwajali. Kwa sababu wazee wetu inawezekana usimuone kama mtumishi katika serikali, lakini ana mchango mkubwa katika taifa hili. Leo hawa viongozi wote ambao wananadi sera wa vyama na watu wote wana wazazi, wamezaliwa na wazazi. Hawa wazazi sisi tunawalipaje? Manake hatuna uwezo wa kuwalipa kwa jinsi ambavyo wametulea, wametukuza, wametufunza. Sasa katika kuwalipa kwao na kurudisha shukurani kwao ni huku basi na wao sasa hivi kuwalea. Manake ukisema unaenda kuwalipa wazee ni unawalea. Manake umefikia wakati na wao wanahitaji kuona msaada kutoka kwa watoto wao. Sasa msaada mmoja hapo ni kutokana na kodi zetu, kwa sababu hizi fedha atakazolipwa zinatokana na kodi zetu. Kwa hiyo mimi nimependa hii sera ya kwenda ya kuwajali, inaonyesha ni namna gani ambavyo hichi chama kinakwenda kuwajali wazee kwa mchango wao katika taifa.
yetu.
Hii ni sera kwa kweli ambayo mimi inanivutia
Wewe umevutiwa na sera hiyo. Sawa.
kwa kweli kabisa.
Naomba tumsikilize hapa mgombea huyu ambaye anasema mkinichagua kuwa rais, Ikulu ya Chamwino, Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam pale. Pale kuna bahari.
Ndio.
Nafikiri kama bahari pale angefunga papa. Mnaonaje? Ile ya Magogoni kule aike papa.
Kukaekwa kama kipande hivi cha nyavu na nini?
Anakata anavuta.
Kinyavu hivi
Pale nje Ikulu ya Dar.
Ndio, si imepakana na ndio panakatwa pale.
Mwisho wa ukuta kuna lami pale kabla ya bahari. Sasa pale kwenye ile lami ile, pale kwenye ile mchanga ambao unaenda baharini, wameweka kama kambi ya jeshi pale.
Ndio.
Ile kambi itolewe.
Au ibaki hivyo hivyo.
Haikuwepo zamani pale, walikuwa pazuri tu. Ile kambi itolewe. Alafu pale pachimbwe, pasogezwe, bahari
Tuweke papa. Bahari.
Bahari ije huko ndani.
isogee.
Alafu tuweke papa.
Pale pawekwe papa. Wale mafisadi wakubwa wale kwenye papa.
Wale wakubwa wale wa vishilingi ndio watakutana na
Dogo dogo
Wale washenzi waliotusumbua kwenye ripoti ya CAG wale.
mamba.
kwenye mamba.
Kwenye papa, kwenye mamba hao.
Wale kwenye papa.
Kwenye
Wale wanaoibuliwa kwenye wale kwenye mamba, wale kwenye ripoti ya CAG, wale kwenye ripoti ya CAG, wale kwenye mamba.
Au halmashauri mashauri huku. Au halmashauri mashauri zetu huku.
Wale wakubwa wakubwa wale wa mikataba wale.
Halmashauri zetu huku kwenye mamba.
Oh, mikataba sijui nini? Baharini pale pale da, pale Magogoni pale.
Kwenye mamba. Kwa hapa.
Pale Nimri pale kushuka hapa chini Nakuza utalii pia, unashikisha watu adabu
Yaani hiyo inaitwa unakuza utalii, lakini pia unashikisha discipline watu.
Unajua itakuwa
Kabisa. Sasa yuko hapa mgombea huyu. Jamani msimsahau. Yeye ni mgombea urais wa chama cha wakulima AAFP Kingunge Ngombale Mwiru. Mkinichagua kuwa rais, Ikulu mamba
Watakubali.
mwanzo mwisho.
wanahusika. Wagogo wa Chamwino watakuwa wakienda pale wanashangaa mamba wanavukula mafisadi.
Watu.
Ndugu zangu, kiama cha mafisadi kinakuja.